Karibuni.
Karibuni.
Haya bwana, asante sana. Habari sasa hizi jamani? Salamu alaykum mzee. Shikamoo. Asante. Morogoro Kilosa Kisasa. Na mtazamaji wa Taarifa Africa TV, moja kwa moja tuko Morogoro katika eneo la Mafisa ama maarufu kama Mfungwa Kinywa. Tumekuja kujionea hasa unaweza ukasema ni mkasa wa kusisimua, mkasa ambao unaweza kukuacha katika mbubujiko wa machozi. Tunasema binadamu siku zote hujafa hujaumbika. Leo hii tumemtembelea ndugu yetu Ally Ramadhani katika eneo hili. Huyu ni mkazi ambaye amepata mitihani ya kuugua kansa. Kansa hii ilianzaje anzaje ama nini hasa kinachomsibu? Ungana nami Baraka Ngemba, bonge la mtu. Kuna mengi yanakuja hivi sasa. Nawe mtazamaji ambao uko ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, unaweza ukajifunza kitu kupitia video hizi ambazo unazitazama ama kipindi hiki maalum kutoka hapa mji kasoro bahari Morogoro. Ungana nami sasa, tunazungumza na familia ya ndugu yetu Ali ambaye yuko hapa amelala kwa sasa hivi, amejipumzisha kwa muda. Tunaweza tukajaribu kuzungumza naye, ama ikishindikana basi tutamfuata kwa wakati mwingine na mwingine, lakini mengi utayapata kutoka hapa. Mtazamaji, endelea kuwa nasi, karibu. Ndio. Ndio. Madawa bado hujapata? Dawa huna karibu miezi 4.
Yeye anatangania Ocean Road aende.
Wewe unataka uende Ocean Road au upate msaada wa kimatibabu? Ukipata msaada wa kimatibabu sawa.
Anataka Ocean Road yeye.
Ndio. Madawa bado hujapata. Dawa huna karibu miezi 4.
Yeye anatangania Ocean Road aende.
Wewe unataka uende Ocean Road au upate msaada wa kimatibabu tu. Ukipata msaada wa kimatibabu sawa.
Anataka Ocean Road yeye.
Kwa hiyo hapa ni dawa tu cha muhimu. Unawaambia nini Watanzania kwa ufupi, wakusaidie Watanzania? Wakutanzania misaada yao. Ndio. Ndio.
Ocean Road.
Watu mbalimbali unawaambia nini wakuchangie, viongozi labda?
Uende hospitali Ocean Road.
Ukapatiwa matibabu. Aha. Ndio. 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 Miezi 4.
Ocean Road alikaa.
Basi sawa, sisi tukuache upumzike kwanza, tutazungumza tena baadaye. Pumzika kwanza kwa sasa hivi, sawa? Ugua pole, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Utapata dawa, sawa? Sawa?
Mjomba nini?
Haya, pumzika sasa hivi.
Aya, 5,000 yako nakupa baadaye.
Pumzika, atakupa. Na basi mtazamaji wa Taarifa TV Afrika, ni mkasa ambao unaweza ukasema tunasema kabla hujafa hujaumbika. Ndugu Ally Ramadhani amezungumza kwa ufupi sana, lakini kwa maumivu makali, na hatukutaka kumuongelesha zaidi kwa sababu hali ambayo yuko nayo kwa sasa, na amejitahidi kweli kweli. Kwa hali ambayo unaiona hivi sasa amejitahidi sana kuzungumza. Anasema karibu miezi 4 kaa Ocean Road na katika hospitali nyingine tofauti tofauti, lakini issue ni madawa na namna ambavyo anaweza akasafishwa kidonda chake. Kidonda hiki tutapata historia kwa ufupi, nini kilipoanza, tatizo lilikuwaje na hadi hapa ambapo walipofikia. Na basi mtazamaji wa Taarifa Africa TV kutoka eneo la Mfungua Kinywa hapa Morogoro, mji kasoro bahari. Baada ya kuzungumza na ndugu yetu Ally Ramadhani ambaye ni bila shaka na ugonjwa ambao tunataka sasa kujua nini tatizo na ilikuwaje kwaje na hadi kufikia hapa ilipo ama ilivyofikia hivi sasa mtazamaji, na nini cha kufanya hasa. Mimi naitwa Baraka Ngemba, bonge la mtu kutoka hapa Morogoro, Tanzania, tukifunga safari hii kuja hasa kutaka kujua nini hitaji kuu la familia hii ya ndugu yetu Ali ambaye mmemuona kwa picha ambazo zinazoonekana hapo ama video hizo ulizoziona, inatosha kama kuwa ni niseme kwamba ni kama mawaidha tosha, tunatumia neno hilo. Hahitaji tena kutaka anaumwa nini ama si imekuwaje ama lile hitaji lake mgonjwa ama familia kwa niaba ya mgonjwa ule, basi lisikilizwe vizuri na liweze kufanywa kazi kwa Watanzania ambao kwa hakika wataguswa. Vitabu mbalimbali vya dini vinatuelekeza mengi sana ama vinatusimulia mikasa mingi sana. Nabii Ayubu kipindi kile takriban miaka takriban 18 alikaa kitandani akiwa mahututi na mengi mengineo. Kwa hivyo leo tumpata kuona wenyewe sisi kutoka hapa Morogoro na kuguswa kwetu. Sasa tunazungumza na dada yetu ambaye atajitambulisha jina na nini ambacho kilicho tokea hadi kwa ndugu yetu Ally Ramadhan kuwa pale alipo hivi sasa. Dada, karibu sana, unaitwa nani? Ungetueleza historia fupi ya kile ambacho tumekiona pale kwa macho yetu, halafu ungezungumza na Watanzania nini hitaji kuu la wakati huu tulionao, ukianza kwa kuangalia kamera yako pale.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Abdallah Ali, na umri wa miaka 24. Huyu mgonjwa ni mjomba wangu. Ameanza kuumwa toka 2019 mwezi wa 3. Alikuwa mzima tu toka mwezi wa kwanza, wa pili, ulifika ule mwezi wa 3 tukamuona mwenzetu mdomo umevimba. Yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa na familia yake na alikuwa anajitegemea, kwa alianza kuhangaika kwenye mahospitali yeye mwenyewe. Ikafika mahali hali ilivyozidi kuwa mbaya kama familia, ikabidi tukae kikao na yule mgonjwa. Na yeye mwenyewe akasema, ndugu zangu, na mimi nimehangaika mpaka hapa sasa hivi na mimi sijiwezi. Tukimwangalia sasa mdomo umevimba na uso pia ukawa umevimba. Tukaanza kuchanga kama familia, tukampeleka hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa pale alikaa miezi 3. Lakini siku mpaka siku hali ikawa inazidi, wakatupa rufaa ya kwenda Muhimbili. Tukakaa tena kikao cha familia, tukachanga tulichokipata tena tukampeleka Muhimbili. Muhimbili pia alikaa miezi 3 pia. Nao wale wakatuambia kwamba atakiwa kwenda Ocean Road. Kwa transfer kwenda Ocean Road kama familia tukakaa tena kikao, hatukuwa na hela, tulichanga tulipata kidogo sana. Kwa kuna mtu alijitokeza, ndugu katika imani tu ya Kiislamu, akatupeleka huko Ocean Road. Kwa hiyo na kwamba gharama alizokuwa anazitumia sisi hatukuwa tunafahamu, ila alitusaidia. Kweli mgonjwa pia pale akawa amekaa, akawa amewekea ile mionzi ya umeme. Miezi nayo kama 4 amekaa pale. Alivyokaa pale, mwisho wa siku yule mgonjwa akaja akarudi, yule alitusaidia akaturudishia mgonjwa. Lakini alivyorudi mgonjwa hali yake ilikuwa imedhoofika sana. Alikuwa kama ameungua kwenye shingo, nywele zikawa zimedhoofika, mwili pia. Kwa alivyorudi tena hapa tukakaa tukajadili kama tena familia, jamani yule alitusaidia ameishia pale. Na kule nao taarifa ambazo tulizozipata alisema kama wameshindwa, ila hatukuwa na uhakika sana kweli walishindwa au pesa ya yule mtu alitusaidia ilikuwa imekwama, kwa sababu kule alikuwa anahusika huyo mtu alitusaidia. Kwa hiyo tukakaa naye hapa, tukawa tumemtafuta daktari. Tukawa tunachanga kama familia 5,000 kila siku tunamlipa mtu wa kumsafisha ule mgonjwa kidonda. Tumechanga changa, ikafika wakati kama familia tukichanga hata hiyo 5,000 inakuwa haifiki.
Sawa, kama familia mkichanga hiyo 5,000 inakuwa haifiki. Wakati wa kwanza mnapogundua sasa, mliambiwa ni kitu gani tatizo kwenye hospitali gani?
Yaani tulivyotoka hapa Morogoro hospitali mkoa alivyotupa rufaa kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo akatuambia kwamba huyu ni kansa.
Ana kansa.
Na ana kansa, yes. Kwa hiyo mnatakiwa mpeleke Ocean Road, ndo anahusika na masuala ya kansa.
Ocean Road pale ilikuwaje?
Ocean Road pale kwa sababu
Baada ya mionzi ile na nini?
mionzi akawa amewekewa hiyo, akawa anapata na matibabu mengine, lakini tukaja tukarudishiwa mgonjwa. Kwa hiyo tulivyorudishiwa tena hatukuwa na pesa ya kumpeleka mgonjwa tena hospitali kwa sababu mtu alitusaidia hela yake naye imeishia.
Kwa hiyo kilichowakwamisha pale ni kurudishwa mgonjwa huyu kilikuwa ni pesa.
Ni Pesa na tukawa tunapata maelewano, anasema kwamba ameshinda, lakini tungekuwa na pesa kama familia tungeweza kumrudisha tena. Nadhani wasingeweza kukataa, ila tu pesa kama familia tulikuwa hatuna.
Pale pale Ocean Road. Sawa, ulizungumza hapa kwamba daktari anakuja pale, nataka uendelee sasa hapo. Daktari alikuwa anakuja na anakuja.
Daktari akawa akiwa anakuja kila siku tunamlipa 5,000. Anamsafisha kila siku 5,000 5,000. Sasa nakuta familia yenyewe wengine yani hawaungani na huyu mgonjwa, yani watu wengine wako mbali, ushirikiano hamna. Tuliokuwepo hapa Morogoro ni wachache. Unakuta imefika stage na kila mtu hali ni ngumu, na changa hata hiyo 5,000 inakuwa haifiki.
Sawa, kama familia mkichanga hiyo 5,000 inakuwa haifiki. Wakati wa kwanza mnapogundua sasa, mliambiwa ni kitu gani tatizo kwenye hospitali?
Yaani tulivyotoka hapa Morogoro hospitali ya mkoa ilivyotupa rufaa kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo akatuambia kwamba huyu ni kansa.
Ana kansa.
Ana kansa, yes. Kwa hiyo mnatakiwa mumpeleke Ocean Road, ndo anahusika na masuala ya kansa.
Ocean Road pale ilikuwaje?
Ocean Road pale kwa sababu
Baada ya mionzi ile na nini?
mionzi akawa amewekewa hiyo, akawa anapata na matibabu mengine, lakini tukaja tukarudishiwa mgonjwa. Kwa hiyo tulivyorudishiwa tena hatukuwa na pesa ya kumpeleka mgonjwa tena hospitali kwa sababu mtu alitusaidia hela yake naye
Kwa hiyo kilichowakwamisha pale ni kurudishwa mgonjwa huyu kilikuwa ni pesa.
ni pesa, na tukawa tunapata maelewano anasema kwamba ameshinda, lakini tungekuwa na pesa kama familia tungeweza kumrudisha tena.
Pale pale Ocean Road.
Nadhani wasingeweza kukataa, ila tu pesa kama familia tulikuwa hatuna.
Sawa, ulizungumza hapa kwamba daktari anakuja pale, nataka uendelee sasa hapo. Daktari alikuwa anakuja na anakuja.
Daktari akawa akiwa anakuja kila siku tunamlipa 5,000. Anamsafisha kila siku 5,000 5,000. Sasa nakuta familia yenyewe wengine yani hawaungani na huyu mgonjwa, yani watu wengine wako mbali, ushirikiano hamna. Tuliokuwepo hapa Morogoro ni wachache. Unakuta imefika stage na kila mtu hali ni ngumu, unakuta tukichanga inafika 2,000 na daktari ataka tumlipe shilingi ngapi? 5,000
Na kidonda kinatakiwa kila siku kisafishwe.
kila siku.
Daktari jana alikuja.
Daktari jana yes alikuja, ni kwamba hapo ilikuwa ni kipindi cha nyuma tulikuwa tunachanga kama tulivyoshindwa sasa ndio tukawa kuna watu nao tuliwaomba wakaja wakamchukua wakatoa ile habari ndo wakatusaidia, tumepata hela ambayo ndo tunamsafisha sasa hivi kwa siku shilingi 5,000, siku tano tunalipa 25,000 na hela ya dawa 36 siku tano. Kwa ndani ya siku tatu tunalipa 61,000.
Kwa hiyo leo daktari anatarajia kuja pia baadaye.
Leo atakuja
Wakati gani mara nyingi anakuja hapa nyumbani?
jioni.
Jioni. Na mbona mmemweka sehemu kama kwenye kichumba cha duka hivi? Yaani ndo pahali alikuwa anakaa toka zamani ama ndo tunasema, yani tueleze vizuri kwa nini mmemweka pale?
Zamani alikuwa anaishi na familia yake, sio hapa. Walikuwa anaishi huko vijijini. Kwa hiyo baada ya hali kuwa imezidi, ndo akawa amepelekwa hospitali ya mkoa Muhimbili, after Muhimbili kuja Morogoro hapa. Yeye mwenyewe kuna picha hii hapo, kuna vifaa vya dukani. Alikuwa ameenda mwenyewe kwa kuna hela yake mwenyewe akiba yake.
Lile lilikuwa duka lile.
Ehe, kwa akawa hela yake hiyo akawa anaenda kununua vitu anaweka dukani kipindi kile cha corona, hizo sabuni na vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunamwambia usifanye biashara, akamwambia mimi siwezi kukaa bila hela, natakiwa niwe na hela. Kwa hiyo ananunua vitu vyake anaweka dukani, na hivyo hivyo na hali yake alikuwa anauza. Ila hali ilivyozidi ndo akawa ndo amesimama. Lakini alikuwa anatumia
Nataka nijue sasa familia ni hapa ni nyumba ya kwenu ama mmepanga na nyinyi?
hapa nyumba ni ya mjomba lakini mjomba ni
Ya familia hii. Ya mjomba huyo ambaye anaumwa.
huyu anaumwa hana nyumba. Mjomba wangu huyu hapa nyumba ni ya kwake. Kwa hiyo ndio kile chumba ndo tulimpa mgonjwa anakaa.
Sasa Watanzania wanakutazama hivi sasa kupitia Taarifa Africa TV kwa namna ambavyo tumejionea. Bila shaka inaumiza sana mtazamaji wetu ambao unatazama hivi sasa Taarifa Africa TV. Na tunataka tusikie hasa familia hii inazungumza nini kutoka hapa ilipo. Changamoto kubwa wanaisema dhahiri shahiri bila hata ya kupepesa macho, kuumauma maneno, ni ushirikiano wa Tanzania, watu ambao wataguswa kwa namna moja ama nyingine, waweze kusapoti ama kusaidia angalau basi kidonda kile kiwe kinasafishwa kwa kila siku ili kumpa taweni mgonjwa wetu ambaye tumemuona kijitahidi sana kuzungumza Ingawa kwa shida maneno yale yanasikika, lakini unajua kabisa hapa anamaanisha nini. Ameomba neno, ametamka neno msaada. Tumelisikia pale na anawaomba Watanzania wote kwa ujumla, watu kwa ujumla wao, popote pale duniani ambako mnatazama taarifa hii ya kuumiza ama ya kusikitisha sana niseme. Nini sasa mnazungumza kama familia kwa niaba ya Ally Ramadhani ndugu yetu? Mahitaji makuu mmetuambia kwamba ni angalau mmesema kwamba uhakika wa kusafishwa kidonda kwanza, si ndio? Eneo la kwanza.
Kwa sababu mara kwanza walitusaidia walikuja mwezi wa 12 walitusaidia, tuna kwamba ile hela na kwamba tunaitumia ndani ya siku 5 61,000. Bado mgonjwa tunamchukulia maziwa, tumemnunulia lishe, tumemsagia ndoo moja, sabuni, mtu wa usafi tunamlipa kuja kumfanyia usafi. Pia tulimnunulia na nguo vile vya makwao tulichoma, tumemnunulia nguo, godoro na vitu vichupa na hotpot, vikombe, kila kitu tulimnunulia baadhi ya vitu vipya. Kuona kwamba ile hela mpaka sasa hivi imebaki kidogo. Kuna ukiangalia ndani ya siku 5 inahitajika 61,000 na ukiangalia mara ya kwanza tumefanya ni tumesaidiwa. Kwa sasa hivi
Utaratibu wa kumlisha chakula unakuwaje? Chakula anakula
chakula anakula, nguvu ya kula anayo, ila japo anachagua vyakula. Kama sasa hivi uji tukimpa anakataa. Anataka yeye maziwa anywe asubuhi, jioni, anataka na wali, vile vitu vingine vigumu ambavyo vile havimfai kutumia kwa sababu sasa hivi pale alipo baadhi ya meno mengine yanadondoka kila wiki, unakuta meno mawili yametoka.
Ala.
Kuna kwamba akitafuna vile vitu vigumu vinamsumbua, lakini yeye mwenyewe ni mbishi.
Nyama zile tulizoziona nazo pia zina wakati fulani zinaweza zikaanguka.
Nyama zinaanguka. Na hivyo unavyoona usawa unavodondoka ule na nyama zinaanguka siku mpaka siku. Hali inazidi kubadilika kama unavyoona wewe.
Na kula anaweza kala mwenyewe kwa mkono wake.
Anakula mwenye hana shida, sema japo ulaji wake ni wa shida kutokana, mfano kama uji ule akinywa hauendi wote moja kwa moja, unakuta mwingine unamwagika, kwa kuna sahani anaekea hivi anakiingizia.
Na hali ilivyo.
Kwa hiyo ukienda mwingine unamwagika hata maziwa. Kwa unakuta kinachoingia tumboni kinakuwa kidogo, kingi kinamwagika. Kwa unakuta chakula kinatakiwa kipikwe kinakuwa kingi kingi kinamwagika. Kutokana kula mdomo uko wazi, akiendi moja kwa moja. Ila nguvu ya kula anayo, sema anachagua chakula. Kula ana shida.
Sawa, zungumza sasa na Watanzania ama watazamaji kwa ujumla wao. Maana yeyote ambaye atakayeguswa basi anaweza akafanikisha jambo lake lolote. Unataka kumwambia nini mtazamaji wetu ambaye anatazama hivi sasa kutokana na huu mtihani ambao mmekabiliana nao kwa sasa na jitihada mmezionyesha, mlikuwa mkipambana. Mtazamaji ukimtazama mgonjwa alikuwa katika hali nzuri sana. Haya ni maendeleo yake ambayo yanaonekana kwa picha hii ambayo baadaye mtaiona vizuri, itawekwa na mafundi wetu hawa wa mitambo. Huyu ni kijana Ally Ramadhani wakati huo akiwa katika hospitali hapa, na maendeleo alikuwa hivi ya kidonda. Sasa ametoka kule kwa kukosa tu fedha za matibabu, fedha za kumsafisha, kumtengeneza, kumfanya hawe angalau katika hali yake ya zamani. Ukitazama hapa picha amenawiri kidogo, amependeza.